Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Cha nguvu alafu umekaa chini, basi jua hiyo nguvu aliyokupa Mungu ina sababu kwake. Tusimame kwa ajili ya mwenzetu. Basi tunaenda kuimba Kavumba. Kipindi tunaimba Kavumba, unakata keki yetu. Tunaimba happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kavumba. Happy birthday to you.
Mshumaa hauwaki, twende.
Mshumaa waki. Happy birthday.
Shughuli tayari ishaanza, basi makofi tafadhali. Kipindi tunapiga makofi ili tuweze kukaa chini. Nene. Basi Kavumba, naomba kipindi jambo linaendelea, basi naomba wageni waalikwa wote, naomba mkae chini isije miguu ikauma. Lakini kama unajihisi miguu yako kidogo ukikaa chini muda mrefu inakuwa na shida, wewe endelea kusimama tu. Basi naomba tuzime mishumaa Kavumba. Makofi tafadhali. Basi kipindi Kavumba anaendelea kuikata keki yetu na kujiandaa kabisa. Keki yetu itakuwa na mfumo tofauti kidogo kwenye kula. Sisi keki zetu tunakula kwa mfumo wa pesa. Pesa inaongea. Nitawaita watu wa mwanzo kabisa kuja kula keki hiyo, watasema watakula keki kwa shilingi ngapi. Kwa heshima ya kuwa wa kwanza, Kavumba, naomba tuendelee kukata kipande cha keki. Basi naomba Baba Asma, kwa heshima yako bosi wetu Baba Asma. Endelea kukata. Baba Asma, DJ naomba mlete Baba Asma. Tuendelee na ratiba ya haraka. Baba Asma popote ulipo. Jamani, naelewa kila kitu, kwa hiyo naomba tutulie kina mama. Naelewa tutulie. Baba Asma popote ulipo, naomba uje kutufungulia keki yetu. Naelewa kila kitu, kwa hiyo naomba tutulie. Heshima na elewa. DJ naomba mlete. DJ usilale hata kidogo. Ukilala na sisi tunalala huko. Naomba mlete Baba Asma. Basi DJ, naomba ushike. Baba Asma, keki yetu ya msanii wako, ya kijana wako, tunaomba tuambie utakula keki kwa shilingi ngapi?
Huyo bajeti yake kwa nimpe 50,000.
Eti kwa sababu bosi hiyo kwio. Toa 10,000 mwanangu tu.
Sawa jamani, kwanza naomba niongee kidogo. Jamani, sasa hizi bwana, mimi nafurahi by the way, wewe una watu mwanangu, da umetisha sana.
Salama tu baba.
Yaani watu wamefurika. By the way, kwa mwaka huu kwa birthday nilizohudhuria hii imeua.
Imeua wewe.
Ya, kwa hiyo na nafikiri kwa mwaka huu pia ndio birthday yangu ya mwisho kuhudhuria. Natoa tu tangazo, sitaki tena. Kwa hiyo bwana, mimi nitakula keki. Haya, takachotoa inshallah. Sawa.
Jamani, kabla bosi wangu hajafanya chochote, naomba nimpe sifa zake. Bosi utulie. Huyu ni kijana mdogo ambaye anamiliki nyumba 6 mjini kama nilivyoongea tangia mwanzo, lakini ana gari 3. Hali imekaa pale nyeusi. Bosi, tunahesabu.
Naomba mic. Naomba kutengua kauli ya MC, sina nyumba 6, sina gari 3. Sawa.
Jamani, namjua bosi wetu hapendi makuu, anapenda sana kujishusha, lakini nilichokiongea mimi kina kilindi hicho hicho.
Haya, tunahesabu sasa. Jamani, mimi naanza. Jamani, jamani, jamani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Ya mwana ukome.
Jamani, msipo kama mnavyoona warudi mfukoni. Pia hela. Pia jamani, bosi wetu sio shida zake, anamaliza na kuongea. DJ, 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 DJ. DJ Kibuja, DJ Kibuja, kamatia.
Ya mwana ukome kila siku makamu ya
Aya, mi huwa silagi keki. Keki yangu atakula Mahabuba. We nani? Binti Msumi.
Mambo hayo.
Njoo ule keki.
Hatari hiyo. Woza woza. Yaani hii ndio happy birthday ya mwisho na sisi mtuachie binti Msumi tufanye ma happy birthday yetu.
Sio uzuri tena.
Mwakani tutafanya.
Sawa.
Basi kipindi basi naenda kutulia. Na kwa heshima kabisa nimlete meneja, mgeni mwalikwa, mwakilishi, naomba uje meza ya keki. Jamani, Baba Asma amemwaga 10 10 30. Utapiga wewe mahesabu, sio shida zake. Mtoto mmoja pesa nyingi.
Jamani, habari za jioni. Aha, mimi nimefurahi sana kuwa hapa jioni ya leo. Mimi naitwa Fuad Konge. Niko hapa kumwakilisha Zagamba. Kwa watu ambao wanafahamu, mwanzoni ilikuwa naitwa Zagamba Rental, sasa hivi ni Goech Company Limited. Kwa hiyo nimekuja hapa kumwakilisha mgeni rasmi ambaye kwa bahati mbaya yuko safarini ameshindwa kuhudhuria. Yes, so ukiachana na hilo, mimi ni mdogo wake na Kavumba kabisa. Kwa hiyo pamoja na kwamba leo nimelazimika kuja kumwakilisha mgeni rasmi, hata angekuwepo bado mimi ningekuja tu. Haya, MC nirudi kwako, mimi niendelee.
Yaani muda uliobaki bosi ni kusema utakula keki kwa shilingi ngapi. Najua pesa sio shida zako.
So mimi sitakula keki kwa pesa, ila kama kampuni tumeandaa vitu viwili vifuatavyo. Jambo la kwanza, birthday boy amezawadiwa fursa ya kusimamiwa short film ambayo itakwenda international isiyopungua dakika 10 mpaka 5. So sisi wenyewe kama Goech Company tutasimamia kuanzia development phase, production, pre-production mpaka post production, na baada ya hapo sisi wenyewe ndo tutasimamia distribution pamoja na marketing ya hiyo filamu, kuhakikisha kwamba tunaifikisha kama ahadi yetu ilivyo, kuipeleka kwenye international festivals. Zawadi ya pili, najua na mambo mengi, right? Lakini mimi kama mdogo wako nimejitolea na mkuu wa idara ya uzalishaji wa Goech Company kuwa line producer wa hiyo kazi. Si nime
Sio shida zao zile. Watoto wadogo pesa nyingi. DJ, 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 DJ. Haya ni mahusiano ya kweli jamani. Si tu tutatangaza. Simba kwa kawaida yake anataka watu wenye nguvu. Msije mkaona msoko ana nguvu huyo. MBOSSO karibu. Baba wa familia karibu, MBOSSO karibu.
Asante. Habari za saizi jamani. Najua nimeongea kama bataboi, haina shida. Habari za leo jamani.
Mimi nimefurahi ndugu yangu aliotimiza miaka katimiza yeye, pia na sisi tumeenjoy kwenye utimizaji wake wa mwaka. Lakini pia cha kumshauri tu Kavumba kwamba spirit aliyokuja nayo kwa Bichwa asiiache, kwa sababu maisha ya sanaa yanahitaji spirit kubwa. Asante. Mimi nitakula keki kwa hela nilojaliwa. Sijui nitatoa shilingi ngapi, lakini kwa hela nilojaliwa.
MBOSSO, sijakuruhusu, subiri. Unakula kama familia au unakula Simba utaongea?
Yaani simba kinguruma ndani ya msitu huwa anawakilisha msitu mzima.
Sio shida zako. Jamani, MBOSSO anasema, Binti Msumi anasema mkishamaliza kula keki mwingie backstage huko, na shida na nyinyi. Haya MBOSSO, endelea sasa. Tia nahesabu. 1, nachoka mimi. 4, Haya sawa. Basi DJ, naomba Tido uchukue kipande cha keki na MBOSSO achukue kipande cha keki. Na MBOSSO anasema anage keki. Basi sawa, chukua kipande cha keki mlishe Sibo. Muda huo naomba Mama Kavumba uje stejini mamangu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.